Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Kardinali Luis Francisco Ladaria Ferrer, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa, na Askofu Mkuu Giacomo Morandi, katibu mkuu wa baraza, wametoa angalisho kuhusu wasiwasi juu ya kubariki ndoa ya watu wa jinsia moja kwa kusema ni marufuku kubariki ndoa ya watu wa jinsia moja, na hapa hakuna ubaguzi wala maamuzi mbele kuhusiana na mielekeo ya watu hawa kijinsia. Hili ni jibu makini la wasiwasi kuhusu uwezekano wa kanisa kubariki ndoa ya watu wa jinsia moja, yaani responsum ad dubium. Ni katika muktadha huu mapadri hawana ruhusa ya kubariki ndoa ya watu wa jinsia moja wanaotaka mahusiano yao yaweze kutambuliwa rasmi na Kanisa Katoliki. Baba Mtakatifu Francisco ameridhia angalisho hili na kutaka lichapwe na Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa. Baba Mtakatifu Francisco katika wosia wake wa kitume Amoris Laetitia, yaani furaha ya upendo ndani ya familia, kifungo cha 250 anasema kanisa linaiga kwa dhati kabisa msimamo wa Bwana Yesu ambaye kwa upendo usio na mipaka amejitoa afe kwa ajili ya kila mtu bila ubaguzi. Pamoja na mababa wa sinodi, niliangalia hali za familia ambazo ndani yake wapo watu wenye mwelekeo wa ushoga, hali ambayo ni ngumu kwa upande wa wazazi na watoto pia. Tungependa kwa mara nyingine tena kusisitiza kuwa pasipo kujali mwelekeo wake wa kijinsia, kila mtu anastahili kupewa heshima kwa utu wake na anastahili kupokelewa kwa heshima, na hivi kila hali ya ubaguzi usio haki iepukwe na hasa kila aina ya mashambulizi na ukatili. Familia za namna hii lazima zipewe kwa heshima huduma za kichungaji ili wale wenye mwelekeo wa mapenzi ya jinsia moja wapate msaada wanaohitaji ili katika maisha yao wayatambue na kuyatekeleza kikamilifu mapenzi ya Mungu. Ikumbukwe kwamba baraka ni sehemu ya sakramenti ya ndoa na ni tendo la liturujia ya kanisa. Ndoa ya watu wa jinsia moja ni kinyume cha mpango wa Mungu uliofunuliwa katika kazi ya uumbaji. Ndoa kimsingi inaundwa kwa ukubaliano kati ya bwana na bibi. Umoja kutovunjika na wazi kwa uzazi ni hali ya lazima ya ndoa. Tofauti na uelewa huo kuhusu sakramenti ya ndoa ni kwenda kinyume cha kanuni, maadili na mafundisho ya kanisa. Kumbe baraka ya kanisa inatolewa tu kwa bibi na bwana wanaofunga ndoa kadiri ya mpango wa Mungu katika kazi ya uumbaji. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.